Hapa tunamwona jamaa akiwa amekaa, huyu dada anadondosha simu, mshikaji anaiokota na kusema hii mbona ni simu hii? Acha nikampelekee tu, maana mimi sijamwambia roho mbaya. Mshikaji anaenda kumpelekea yule dada anaitwa Lola. Anamwambia dada, samani habari yako, afu umependeza. Dada anamuuliza, kwani una akili timamu kweli? Kama ungekuwa na akili timamu usingefanya jambo kama hili. Wewe ni mpumbavu nini? Mjinga wewe. Kwanza jiangalie, wewe ni mwanaume gani ambaye uelewi cha kufanya? Mimi na watu tuendane. Kwanza angalia kodi nilizokula. Mshikaji anitafakari, hamna dada, hamna nini? Wewe mjinga mpumbavu, subiri sana nikuonyeshe. Hamna unachoweza kunifanya wewe, kwamba mpumbavu, mjinga mkubwa wewe. Angalia jinsi ulivyo mchafu, mwokota machupa, afu ni chizi nini? Kwanza Mungu kakuumba ukakuokota. Jiangalie jinsi ulivyo. He, yaani unaweza kunisimamisha mwanamke kama mimi, mwanamke nyonyo. Jamaa anatafakari. Na kingine sasa nikwambie, kuanzia leo ukome na ukomae kuwa unasimamisha watu. Alafu nyie machizi ni wezi. Jua jambo moja kwamba wizi wako huwezi kunifanya. Niangalie jinsi mimi nilivyo mzuri. Nagaramika, una gharama za kunigaramia. Jiangalie jinsi ulivyo, mavazi yako yamechanika, yamechakaa, masikini ambao. Lakini dada, yule dada akampiga kofi. Jamaa akaliwazia, jamani, mbona mimi ni mwema tu, afu nikiangalia nimeokota simu yake, lakini yeye ananichukulia poa. Mbona ananichukulia kama hivi? Ni mtu gani huyu ambaye haelewi? Lakini ila sawa tu, sijui ananionaje. Dada anamwambia na ukome na ukomae, kitu kingine na hufirie mbali, mbwa wewe mkubwa. Na leo nakupa onyo, siku nyingine ukiona hii sura usirudie tena. Muangalie kwanza jinsi alivyo chafu vile, shetani mkubwa wewe, mbwa. Angalia kofia yako jinsi ilivyo na miroba yako hiyo. Sijui umezaliwa wewe, sijui umetokea wapi. Ila mwamba anaonekana ameficha simu, anatoa ile simu na kumpatia dada. Samani, mimi nilikuwa tu nakupa simu yake. Dada anasema, kumbe simu mshikaji anaondoka, anaamua kuondoka zake akiwa kinyonge sana. Yule dada naye anajifikiria anasema, zamani kaka, lakini mimi sikufanya, nilijua nimevurugwa kaka, lakini ya Mwenyezi Mungu bwana, umeniletea mtihani, lakini da, sijui ningefanyaje mimi.